Kubwa kabisa niseme tu kwamba leo ni siku yetu ya pili Azam Football Club tupo hapa Bukoba, na jana tulifanya mazoezi, lakini leo tumebadilisha uwanja, tupo katika uwanja wa Kaitaba ambao tunatarajia tutauchezea siku ya Jumapili dhidi ya wenzetu wa hapa Kagera Sugar.
Harakati za Bongo. Yo.
Ni mechi ngumu na mechi ya ushindani, lakini sisi kama Kagera ni kwamba kikosi kinaendelea kunolewa na tumekuja hapa mapema ili tuweze kutumia nafasi hii vizuri. Wachezaji waweze kuzoea hali ya hewa ya hapa Bukoba. Bukoba kuna mvua mvua, Bukoba kuna baridi. Kwa hiyo ni hali ya hewa ambayo tofauti na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakabiliwa na mchezo mgumu, lakini lengo letu tuweze kufanya kama tulivyofanya kule Mbweni ambapo tulicheza na wenzetu wa JKT Tanzania tukapata pointi 3. Tulisafiri tukaenda Singida tukacheza na Singida United tukapata pointi 3. Kwa hiyo kwa ziara yetu ya nje ni kwamba tunahitimisha kwa hapa Kagera ambapo tutakutana na Kagera Sugar siku ya Jumapili. Kagera ni mchezo mgumu kwa maana kwamba wenzetu wamepoteza mchezo wa mwisho walipocheza na Mtibwa Sugar huko Morogoro. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini sisi kama Azam Football Club kwa kikosi ambacho tunacho na ubora wa uwanja huu wa Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba unazidi kutupa imani kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunautumia vyema uwanja huu ambao hauna tofauti na uwanja wa nyumbani wa Azam Complex. Kwa kikosi ambacho tunacho, hatuna majeruhi, Agrey amepona tayari, kwa vizuri. Kwa tutaingia kupambana kadri ya uwezo wetu. Inshallah lengo ni kutafuta point 3 na tutaangalia siku ya Jumapili, mpaka ya Jumapili tunaamka vipi, kwamba kuna majeruhi au hakuna, lakini so far tuko vizuri na tunaendelea kuwepo hapa Bukoba tukijifua kwa ajili ya mchezo huo wa Jumapili. Asanteni sana.
Harakati za Bongo. Yo.